Haya madude, ukitaka madude ya Kinigeria kama haya yanashonwa na mtu anaitwa VK. VK yuko pale Sinza, Mapambano. Ukitaka vitu kama hivi viko pale, na bado kwenye show hii mpaka inaisha nitakuwa nimevaa nguo 53. Kwa sababu tumekubaliana na Mlimani City, hii show hamtoki humu ndani siku 4. Kwa tutakuwa tuko humu tuna enjoy, au sio? Tumesema tunakwenda Bandika Bandua kwa sababu bado tuna comedian wengi sana hapo nje na muda unakwenda, na tunajua comedy mwisho wake huwa ni saa 6, lakini tumekubaliana tutaongeza muda kidogo, au sio? Anayefuata kwenye stage hii ni mmoja kati ya wachekeshaji ambao walichukua kijiti cha kutosha kwa miaka zaidi ya 5, lakini baadaye akapotea kabisa, akawa haonekani kwenye stage kubwa kama hizi. Seven Comedy tukasema hatuwezi kukubali kipaji kikapotea. Kwenye stage piga kelele kwa Dogo Pepe! Dogo Pepe! Dogo Pepe! Dogo Pepe, come on! Kill them! Dogo Pepe!
Aha, asante, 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 asante. Hii nyimbo huwaga na wazaga kwa hivi ingekuwa inaimbwa kwa ajili ya nyimbo ya kupanga ingekuwaje? Nyimbo hii studio ni hiyo hiyo niletee. Anaingia hapo ndani kwenye nyumba, mtoto wa kike anaona uchafu, anaona dharau. Hivi hao wanafanya wajua wanaweka uchafu hapo kwa nini lakini? Ha. Hivi hawa ni chui kama mkorofi, wananichukuliaje? Wananionaje? Nitamwambia mume wangu awape notisi. Hivi nyie mnanichukuliaje? Mnanionaje? Tamwambia mume wangu, tamwambia mume wangu awape notisi. Anampigia ngongongo Saidi, ngongongo Saidi, njoo, kwani umeweka uchafu? Saidi naye anajitetea. Ha! Jana nimekula zangu chipsi, wala sijapika humu ndani. Jana nimekula zangu chipsi, wala sijapika humu ndani. Mimi Side, mimi Side. Hivi kwa nini unaweka uchafu hapo na unaleta mambo ya kipumbavu? Baba Beka, mzee nyuma anakuja naye angalia uchafu ulivyowekwa. Ha! Nini hiki? Ha! Na nikaweka hapa mara hapa, wakati mnajua sehemu ya kukaa. Nyuma! Na nikaweka hapa mara hapa, wakati mnajua sehemu ya kukaa. Ana! Asante sana. Mambo vipi? Simba mpo? Ubaya sana. Unajua sasa hivi kuna mambo ya ajabu ajabu sasa vijana wana mambo ya ajabu ajabu. Alafu sio vijana, wahenga wanasema zamani walikuwa wanasema vijana walikuwa sio wastaarabu. Hata wazee nao zamani walikuwa sio wastaarabu. Wanatuchanganya. Kwa mfano msemo huu unasema mnyonge mnyongeni haki yake. Umemnyonga unampaje haki yake? Yuko pale kalala ushamnyonga. Hii mimi inanichanganya. Sio hiyo tu. Wanasema maskini akipata mbona mungonya. Tuachane na makalio, mbwata nini? What the mbwata? Kwa hiyo kwa mfano ndo mbwata ndio ingekuwa kweli maskini akipata makalio ni mbwata. Kalia ngumu ungekalika. Sister Duka pata nenda shopping mbwata, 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 mbwata. Mbwata. Hata baba leo wanaenda ofisini. Mfanyakazi anaona mzee kashapata. Mbwata, mbwata, mbwata. Mbwata, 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 mbwata. Hatari. Hata klabu msinge kalika. Watu wanacheza mbwata zimekuwa nyingi mpaka mziki ulii. Hatari. Vijana sasa hivi wana mambo sana jamani. Vijana unakuta sasa hivi mtu anaweza kavurugwa jamani. Wanaenda toilet. Sasa wanaume, mchezo na wanaume. Anaenda toilet, anaangalia shimo la choo, asimuone mende.
Azungurukwa mende ndo kwenye shit anamkimbiza mende ndo anamsukuma kwenye shimo. Sasa mende kakukosea nini? Mende kakukosea nini? Kimende kidogodogo chali hapo anakiingiza kwenye shimo shit. Yaani vijana sasa hivi vijana wamekuwa sio, yaani wana mambo wanakopi na kupesti. Sasa hivi, zamani ulikuwa unaona mapenzi kama sasa hivi ndoa hii, unaona ndoa mission. Watu wakioana haona mambo ya wastaarabu. Sasa hivi hujui mapenzi nini, ugomvi nini. Mtoto wa kike anaweza akajibinua akatulia hivi. Wanaume anamnyatia afu anampiga makali. Unasema hey, ugomvi. Anafurahi, I like it. Kofi. Ah, jamaa iko thank you. Haya mambo unakopi na kupesti uzunguni, buza umwandae Salima. Umwambie mimi nakubabua kofi. Kofi hilo la bibi na kubabua haya mapenzi mapya. Ukifanya surprise na kutokea wewe. Umemnyatia tu Salima kaka, pa. Juma, mkosea nini? Shefi tu baba. Urudi tena. Sasa hivi watu wana mambo mengi, yani mambo mengi. Mimi na msemo mmoja nakumbuka unasema jogoo la shamba haliwiki mjini. Kweli watu wanazurura usiku, kidimbwi, mtu anazurura usiku, anarudi saa 11 kwake, kuku mwenyewe anashangaa unamvuruga. Huyo anaingia katoka. Kaingia katoka. Anabaki kaingia katoka, yaani ueleweki. Mwisho anawika saa 7, anasema uchulo, uchulo umemvuruga. Tulia. Hatari sana. Kama Wachina nao wanachanganya. Kaka alienda juzi ya China. Kama nyimbo hii naipenda sana Kichina. Sio kaimba nini ule bwana. Studio hapo naomba irudie hiyo ngoma. Irudie. Omaji shansungi kisansi. Ojilai ya wana shauya. Anchua awana bili lau lau kenjinga. Omaji shanshungi shingi sha. Ukitoka hapo lazima uende chooni. Wachina si wana ibada nini sio? Ah, Wachina hatari sana. Mimi unajua katika maisha ukiwa na watoto kuna vitu fulani hivi vinabadilika. Yaani kuna vitu yaani unakuwa kama mwehu mwehu au eleweki. Watoto wakiwa wana hamu ya kuongea wanakuvuruga sana. Kwa mfano mimi mwanangu kwenye kukaba anasema kubaka. Anakuchanganya. Siku hiyo kaja na wenzake. Baba nimebakwa. Na wenzao wapo kweli kabakwa. Baba nimebakwa. Umeguswa hapa sio hapa, hapa sio hapa, hapa sio hapa. Anaonyesha hapa. Nikaja kujua kumbe ukakabwa. Anakuvuruga na ukimpiga anasema sio babangu, nipeleke kwa babangu. Sasa juzi kati hapo tulienda Sabasaba. Tulipoenda Sabasaba kuna madude yale. Unajua mimi mtoto wa Mbagala, mwanangu ni Mswahili. Akawa anachezea ile ile. Kachezea akatoboa. Kutoboa wale watoto sasa wanalalamika. Mtoto wangu anambia baba, anaonyesha Msomali. Sasa mpumbavu ni hebu njoo. Nikampiga kofi, nikampiga kofi. Ah, sio babangu. Nipeleke kwa baba yangu, sio baba yangu. Na siku watoto wanapotea. Maskari wameangalia wanasema mtoto bwana anasema hivi. Sio baba yangu. Nipeleke kwa baba yangu. Nikamwambia wewe acha bwana. Scout akanikamata serious. Nikamwambia usi mwanangu jamani. Sio mwanao, mtoto anaulizwa. Sio baba yangu. Nipeleke kwa baba yangu. Nikamwambia wewe, yaani unanikataa mimi? Damu haipotei. Nikapeleka pale kuna kituo fulani hivi, nikapeleka hapo. Wale wascout wanalalamika, mpumbavu sana. Hawa ndio wenyewe tumepata. Akasema mwanangu mwenyewe alikamata. Leo utanitambua. Twende. Kufika bwana pembeni pale tunasubiri foleni, mtoto kakaa hapo. Anasubiri njaa imemshika. Mungu bwana. Kaona screen zinapita. Akasema baba, mimi sikutaka mbwembwe. Akasema leo utanitambua. Baba, wale scout wanashangaa, mbona kaita baba? Akasema tulieni. Yesu mmesema sio mwanangu na kukamateni nyie na mtoto. Oh, baba, baba.
Basi tuache bana, wakatuacha. Kuacha mimi nikaacha yapite, nikamchukua yule mtoto. Nikasema wewe sasa leo nakufumua. Sasa nilipomkamata nikamshika hapa. Kumshika, unajua kuna suruali zile za Karume, ukiona kinyuzi kimechomoka kiache, wanaikaga nyuzi moja tu. Ukivuta inakuwa sketi. Kwa mtu wake na uelewe sasa. Ona na uzuri ukivuta tu ukiangalia mama hamna kitu. Sasa nilipomkaba baba. Anang'ang'ania sasa ile suruali imekuwa kwenye kifungo, tai inaondoka inaondoka, mama kakaa kule. Si nimemkaba. Na mimi huko hamna kitu. Nikamwambia naomba usiseme chochote. Usiseme chochote. Alibaka. Hatari sana. Watoto wa Kiswahili wana mambo. Yaani hatari. Unakuta watoto wa Kizungu sasa hivi eti nimeenda Mikocheni, mtoto wa Kizungu anasusa kula. Anasusa kula. Imagine. Kuku, bro, kuku. Mtoto hataki kula, anapigwa mzazi. Darling, oh, mtoto hataki kula, mfanyie check up. Mtoto hataki kula, check up. Halitaki kuongea, check up. Aliongea inaweza, check up. Alipandi gari, check up. Aliitiwa hadi wale mapasta wanamsomea kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu, jeshi toka, majeshi na majeshi, mtoto alitaki. I can't, I can't. Mamangu mimi tena sio kuku, kuku bwana analiwa ugali wa dona, unaambiwa pepe kula, mimi sitaki kula, unapigwa mbata, yaani bonge la mbata pa, yaani pepo mwenyewe linatoka linakaa kule, linasema kama mama kampiga mwanae hivi, mimi nani nikae kwenye kichwa cha huyu mtoto? Humi unapigwa mpaka unazunguka. Shetani anamwambia unalo. Hatari. Watoto wa kizungu bwana wanazingua sana, sio kwa nini. Mimi nilienda sehemu moja bosi pale bwana mdai pesa. Nimegonga mlango, kitoto kidogo kinatoka kinazungumza Kiingereza. Wewe namtaka babako. Nikamwambia wewe sitaki ugomvi na wewe. Jua limenipiga leo unanipiga Kiingereza. Namtaka baba yako. Jason, nikasema kumbe unijui. Kaandaa kofi. Nikamwambia nataka baba yako. Jason nikampiga moja pa. Nasikia mama, akasema yeye huyo mama mumeo. Mumewe. Utaongea. Na ukimwona mtu anaongea Kiingereza piga kofi kinakuja. Kiingereza kwenye shida ya kikai. Serious, hawa watoto wa kike wazuri wanakaa kwenye nini red carpet, yeye anasema wanapiga picha choo, apoteze iPhone. Utajua. iPhone haioni. Jamani, jamani, iPhone yangu si nimekaa hapa mimi. Nini mnakuwa tena gani iPhone yangu chukua nani jamani, mbona Man City sio kama ya zamani? Hakuna sasa imeisha. Piga kofi. Na hata wale kuna watu wanasumbua wanapanda mabasi makubwa yale yanaenda kijijini huko. Yeah. Shilole upo. Thank you. Unajua wale watu wanaenda mikoani wanawachanganya wauza mahindi. Muuza mahindi anauza mahindi yake mwenyewe. Ah, 500 500. How much rate? 500 500. Just so money. How much rate? 500 500. Mwamba 500.
Just to already have how much rate?
Muuza mahindi hajatoka maskini, unamvuruga 500. Just in money. Sasa kwa 10,000 gari inaondoka cheki yako. We kaka, we kaka, we. 10,000 yangu, we kaka, we. We kaka, we. We kaka, we. Hatari sana. Jamani, leo siku ya ndoa na nawazaga kila siku. Kwa mfano Shakira angekuwa asante asante. Simba oye! Simba wako vizuri bwana. Kwa mara ya kwanza anashindana na huyu mwingine Mwijaku. Ah, bwana, hapo sasa ndo siongei bwana. Haleluya. Maguruwe. Maguruwe. Kwa mara ya kwanza Maguruwe 10,000. Haleluya. Maguruwe wewe. Una nia gani na Hapo labda Amina siku hiyo anaolewa, eh? Ingekuwaje? Unajua mtoto wa kinani wa Kiswazi akiolewa anakuwaga na pinde sana. Si unajua? Studio, hebu naomba hiyo.